Leo bwana, tuko hapa kwa ajili ya kukuonesha aina ya tiles ambazo tumetumia kwenye simple bathroom. Ni bathroom ndogo ambayo haina vitu vingi sana, na mteja wetu yeye ametaka iwe hivyo hivyo ilivyo tulivyoifanya. Kwa hiyo kwenye tiles ziko size tofauti tofauti. Kwa hiyo kuna size kubwa zaidi ambazo ni 60 kwa 120, kuna size ya 80 kwa 160, lakini pia kuna size ya 60 kwa 30 kwa 60 kama hii hapo unayoiona, lakini zipo size ndogo zaidi ya hapa pia. Sasa kwenye bafu hii hapa sisi tumetumia size hii ya size ya 60. Hii ni size ya 60 kwa 30. Hii ni product ya Egypt. Sasa mahali pengi huwa tunapenda kutumia chumba kizima kinakuwa plain, lakini mwenye hii kazi amependa tumwekee na mkanda kama decoration hii hapa unapoiona. Kwa hiyo hapa nitakuonesha jinsi tulivyoweka kwenye bathroom yetu. Simple tu kabisa, lakini naamini utavutiwa nayo jinsi tulivyoweka. Kwa hiyo fuatana na mimi nikuoneshe kwenye hiki chumba. Ya, kwa hiyo sasa kwenye hiki chumba tumeweka hii tiles ya kijivu. Kama nilivyosema kwamba size yake ni 60 kwa 30, na humu tumeweka sisi mkanda wa ua kwa ajili ya decoration, na design ambayo tumetumia kujenga hapa ni design ya tofali, kwa maana tiles zinakuwa zinapishana pishana. Kwa hiyo naona zimekuwa vizuri kabisa. Na kwenye bafu mpangilio wetu tulioweka ni kwamba unapoingia, sisi kawaida yetu huwa tunapenda kufanya namna hii kwamba unapoingia huwa una face wash basin. Kwa hiyo ukitaka kunawa unafungua hapa kwenye wash basin. Kwa hiyo tumeshafunga. Kwa hiyo nataka nikuoneshe baadaye tukishaanza kufanya test ya maji. Kwa hiyo bado hatujaunganisha maji. Na hapa kuna kioo, tumeweka kioo cha round ambapo ukiingia unakuwa unajitazama hapo hivyo. Na kwa kuwa bathroom yetu sisi ni ndogo, shower yetu sisi iko tumeweka hii ya kuchimbia ukutani. Kwa hiyo hii hapa ni telephone tunaita. Kwa hiyo kwa mama ambao hawapendi kuroesha nywele zao wanakuwa wanatumia hii. Kwa hiyo ukifungua hapa unazungusha maji kama ukitaka ya baridi au ukitaka maji ya moto au ukitaka ya vuguvugu yatoke, then unaweka hapa katikati. Kwa hiyo maji yanakuwa yanatoka. Nitakuonesha pia maji ya tukishaanza kufanya test ya maji. Na hii sasa kama nilivyosema, unafanya uchaguzi. Ukitaka kutumia hii una twist hii hapa, hii knob hii una twist, kwa hiyo unachagua. Au kama hutaki kutumia hii unataka kutumia hii shower head, kwa hiyo unazungusha hapo juu chini, kwa upande wa kulia au katikati, then maji yanakuwa yanatoka kwenye hii shower head huku juu. Kwa hiyo unaoga, ukishamaliza hapo then unafunga. Kwa hiyo na hii ina maji moto na baridi kama nilivyosema. Kwa hiyo ukirudisha hivi yanatoka maji ya baridi, na ukirudisha upande wa kushoto yanatoka maji ya moto. Ukiweka katikati unayamix, kwa hiyo maji hayawi moto sana wala hayawi baridi. Kwa hiyo vuguvugu unaoga tu bila shida yote. Na hii hapa ni point yetu ya choo. Choo tumekifunga hapa kikiwa kimekaa vizuri, kimegusa ukutani. Sisi hatuwekagi choo zetu ziwe zinaacha nafasi kubwa ukutani. Kwa hiyo sisi tunagusisha kabisa kufanya kwamba ukuta wako uwe umeshikana vizuri na choo. Na hiyo ndio kazi ambayo tumefanya kwenye hii bafu yetu ndogo. Kwa hiyo haijalishi una ukubwa, bafu yako ina ukubwa kiasi gani. Lakini kama unapenda vitu vizuri, tuna tiles nzuri, tuna design nzuri za kufanya kwenye bafu lako, naamini utavutiwa sana. Asante sana.